Sadakta, hujambo na karibu sana mtazamaji popote ulipo. Karibu katika makala mengine ya kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kumbuka taarifa hizi zimewezeshwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, shirika la IMF lapunguza kiwango cha ubashiri wa ukuaji wa kiuchumi duniani huku mzozo baina ya Urusi na Ukraine ukiendelea, ambapo wataalamu wamesema mzozo huo unaathiri vibaya chumi barani Afrika. Hali kadhalika mzozo huo baina ya Urusi na Ukraine ukiendelea, Urusi uliwafurusha wajumbe 18 wa Muungano wa Ulaya katika hatua ya kulipiza kisasi. Takujuza pia kuhusiana na taifa la Rwanda ambalo sasa taifa hilo limekubali kuwapokea watu wanaotafuta hifadhi watakaopelekwa na Uingereza. Na hali kadhalika kuhusiana na janga la COVID-19, waziri mkuu wa Italia athibitishwa kuambukizwa huku China ikihimiza watu kurejea kazini licha ya chamko jingine la ugonjwa huo nchini humo. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Hujambo mtazamaji na karibu. Mimi ni Isaac Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo shirika la fedha duniani IMF lilipunguza kiwango cha ubashiri wa kiwango cha ukuaji wa kiuchumi duniani mwaka 2022 hadi asilimia 3.6 hasa kutokana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, hii ikiwa ni asilimia 0.8 chini ya kiwango kilichobashiriwa mwezi Januari.
Ripoti kuhusu hali ya uchumi duniani inaonyesha kwamba mzozo wa Ukraine ulizuka wakati ambapo uchumi duniani ulikuwa umeanza kuimarika tena baada ya janga la COVID-19. Ripoti hiyo ilionyesha huenda pato jumla la kitaifa la Ukraine likapungua na pia lile la Urusi kwa asilimia kubwa, pamoja na athari kwa masoko ya bidhaa, biashara na fedha. Na Tewodros Mekonnen ambaye ni mtaalam wa masuala ya kiuchumi katika kituo cha ukuaji wa kimataifa alisema kuwa mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeathiri nchi kadhaa barani Afrika, hasa zile zinazoagiza bidhaa kutoka nje.
Their trading partners are directly involved in the conflict, but the global price responds to these shocks. So they would benefit from these shocks. On the other hand, countries that are net importers of fuel like Kenya, Ghana, Ethiopia, would really face the bulk of the negative impact.
Aliliambia shirika la Xinhua kwenye mahojiano kuwa mzozo huo unapoendelea, nchi za Kiafrika zilizo na uhusiano wa kibiashara na Urusi na Ukraine zinakumbwa na uhaba wa ngano na mbolea. Alisema kuwa nchi kama vile Ghana, Ethiopia na Kenya zimeathirika zaidi kutokana na ongezeko la bei ya kawi na vyakula. Na wataalam wa kiuchumi nchini Uganda wamesema kuwa ongezeko la bei za bidhaa nchini humo kutokana na janga la COVID-19 na mzozo wa Urusi na Ukraine litaendelea. Na Sweden imenakili kiwango cha juu zaidi cha mfumko wa bei hasa za vyakula, kawi na mafuta katika muda wa miongo kadhaa, huku ikifikia asilimia 6.1 mwezi Machi kwa mujibu wa maafisa. Na bei za bidhaa hasa vyakula nchini Senegal zimeendelea kuongezeka licha ya serikali ya nchi hiyo kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama vile mafuta, mchele na sukari. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeendelea huku miito ikiendelea kutolewa ya mashauriano ili kukomesha mateso kwa raia wa maeneo yaliyoathirika nchini Ukraine.
Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kusitishwa kwa vita nchini Ukraine hasa wakati wa sikukuu ya Pasaka ili kuwezesha kuwasilishwa kwa misaada ya kibinadamu na pia kuwaondoa watu. Alisema kuwa zaidi ya watu milioni 4 wanahitaji misaada ya kibinadamu katika maeneo yaliyoathirika zaidi hasa Mariupol, Kherson, Donetsk na Luhansk.
The humanitarian pause would provide the necessary conditions to meet two crucial imperatives. First, safe passage of all civilians willing to leave the areas of current and expected confrontation in coordination with the International Committee of the Red Cross. Second, beyond humanitarian operations already taking place, a pause will allow for the safe delivery of life-saving humanitarian aid to people in the hardest hit areas such as Mariupol, Kherson, Donetsk and Luhansk.
Mkuu wa shughuli za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Martin Griffiths pia alikuwa amependekeza kusitishwa kwa vita wakati huo.
The Secretary General strongly urges all parties to enact an urgent and immediate humanitarian ceasefire, which will enable safe and securing functioning of humanitarian corridors to help evacuate residents and also deliver life-saving humanitarian and medical assistance.
Wito huo ulitolewa kufuatia mashambulizi katika miji mikuu kote nchini humo ambapo raia wengi waliathirika huku kukiwa na uharibifu mkubwa. Kwingineko, wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilisema kuwa nchi hiyo iliwafurusha wajumbe 18 wa Muungano wa Ulaya katika hatua ya kulipiza kisasi kufuatia uamuzi wa muungano huo wa kuwafurusha wajumbe 19 wa Urusi mapema mwezi huu. Na wizara ya ulinzi ya Canada ilisema nchi hiyo itawapeleka wanajeshi 150 nchini Poland kwenye ujumbe wa kibinadamu kuwasaidia raia wa Ukraine wanaotoroka ghasia. Kanada pia itatoa ufadhili wa dola milioni 116 za Kimarekani za misaada ya kibinadamu na dola milioni 28 za Kimarekani za misaada ya kimaendeleo kwa raia hao wa Ukraine. Na Sudan ilitangaza kwamba imewaondoa raia wake 1,000 waliokuwa wakiishi nchini Ukraine. Na Urusi ilisema kuwa awamu ya pili ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine imeanza kwa lengo la kukomboa wakazi wa maeneo ya Donetsk na Lugansk. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Barani Afrika, huko Rwanda ilikubali kuwahifadhi wahamiaji watakaohamishwa kutoka Uingereza chini ya mpango wa ushirikiano wa uhamiaji na ustawi wa kimaendeleo baina ya Uingereza na Rwanda, kwa mujibu wa serikali.
Kwenye taarifa, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Rwanda Vincent Biruta na waziri wa masuala ya kitaifa wa Uingereza Priti Patel walisema kuwa ushirikiano huo utashughulikia mzozo wa kibinadamu kwa kukabiliana na chimbuko lake.
We want to stop this vile trade, this inhumane trade, where criminal gangs and smugglers are just profiteering and making so much money and doing all sorts of inhumane things to people that are coming over in lorries and also in boats.
Those are stateless people who don't have any status in the UK, and we just decided to give our contribution to a solution to illegal migration. And we are going to provide these people with a minimum for them to be able to live a dignified life.
Na chuo kikuu cha Addis Ababa nchini Ethiopia kiliandaa shughuli mbalimbali za kitamaduni katika maandalizi ya siku ya Umoja wa Mataifa ya lugha ya Kichina kwa lengo la kuimarisha lugha na utamaduni wa Kichina. Jione.
Na nchini Uganda, walimu kadha walipata mafunzo ya kufundisha lugha ya Kichina mwaka 2019 wakati serikali ilipoanzisha mafunzo ya lugha ya Mandarin kwenye mtaala wa shule. Na serikali ya Tanzania iliwahimiza raia wake wajifunze lugha ya Kichina ili kupata fursa zaidi haswa za ajira. Wito huo ulitolewa wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya lugha ya Kichina duniani iliyoandaliwa katika ubalozi wa Uchina nchini Tanzania kwa pamoja na ubalozi huo, kituo cha utamaduni wa Kichina nchini Tanzania na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yamkini wanafunzi 20,000 wanajifunza lugha ya Kichina nchini Tanzania, ambapo taasisi za Confucius katika vyuo vikuu vya Dar es Salaam na Dodoma zimeanza kutoa shahada kwa wanafunzi wa Tanzania wanaosoma lugha ya Kichina.
Sasa tuangazie taarifa zinazohusiana na COVID-19 ambapo baadhi ya nchi zimeendelea kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 huku baadhi zikirejesha vikwazo kufuatia michamko mipya ya ugonjwa huo. Tupate taslifu kamili na mkusanyiko kamili kuhusiana na COVID-19.
China inatekeleza kila juhudi kudhibiti chamko la hivi punde la COVID-19 huku ikiwahimiza watu warejee kazini na kukabiliana na athari za janga hilo kwa shughuli za utengenezaji bidhaa na biashara. Katika kitovu cha kiuchumi nchini humo cha jiji la Shanghai ambalo hivi majuzi liliathirika vibaya na janga hilo, kampuni ya utengenezaji vipakatalishi ya Quanta inatekeleza juhudi za kuhakikisha wafanyakazi wote zaidi ya 40,000 wanarejea kazini huku ikihakikisha kanuni kali za kuzuia msambao wa ugonjwa huo zinazingatiwa.
Kadhalika, huko Jilin, viwanda vitano vya kampuni ya China FAW vilirejelea shughuli zake ambapo zaidi ya wafanyakazi 7,400 wamerejea kazini. Na ujenzi wa kituo cha kuhifadhi chanjo utakaofadhiliwa na kampuni ya Kichina ya Sinovac ulianza nchini Misri, kwa mujibu wa taarifa ya ubalozi wa China nchini humo. Kituo hicho kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi dozi milioni 150 za chanjo na kuiwezesha Misri kuwafikia lengo lake la kuwapa chanjo asilimia 70 ya raia wake kufikia katikati ya mwaka huu. Na Wizara ya Afya ya New Zealand iliwahimiza watu waendelee kuvalia barakoa huku visa zaidi vya maambukizi na vifo vikiripotiwa, ingawa shughuli za kawaida za kibiashara zilirejelewa. Na Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi alithibitisha kuwa na ugonjwa wa COVID-19 ingawa amepata chanjo kamili na hakuwa akidhihirisha dalili zozote, kwa mujibu wa taarifa ya serikali.
China imeendelea kutoa usaidizi na kutekeleza miradi kadhaa katika mataifa mbalimbali kote duniani. Kivipi? Kama hivi.
Kampuni za Kichina nchini Afrika Kusini ziliandaa maonyesho ya kikazi kwa lengo la kuajiri wafanyikazi nchini humo ili kuleta maendeleo. Naibu Waziri wa Uhusiano na Ushirikiano wa Kimataifa Afrika Kusini Alvin Botes alisema kuwa maonyesho hayo yalidhihirisha kujitolea kwa China kukomesha changamoto tatu kuu za umaskini, ukosefu wa ajira na ukosefu wa usawa, na ni dhihirisho la ushirikiano wa kina baina ya nchi hizo mbili.
Great potential for development. Today's job fair is a concrete initiative.
Zaidi ya vijana 1,000 walipata nafasi za ajira kupitia hafla hiyo kuambatana na ujuzi wao, huku China ikiahidi kuwa katika muda wa miaka 3 ijayo itabuni nafasi 10,000 za ajira kwa vijana nchini Afrika Kusini. Balozi wa China nchini humo Chen Changdong alisema kuwa maonyesho hayo ni mpango na juhudi kabambe za kutekeleza makubaliano baina ya viongozi wa nchi hizo mbili. Na zaidi ya kampuni 30 za Kichina nchini Misri zilitoa mchango wa takriban dola 54,000 za Kimarekani kuzisaidia familia maskini wakati wa Ramadhan. Hafla hiyo ilikuwa ya 8 ya aina hiyo tangu ilipozinduliwa na chama cha wafanyikazi cha Kichina nchini Misri mwaka 2015. Zaidi ya visanduku 10,000 vya zawadi za Ramadhan vimenufaisha zaidi ya familia 40,000 maskini kwa mujibu wa chama cha kibiashara cha Kichina. Balozi wa China nchini humo Liao Liang alisema kuwa mchango huo unaambatana na utamaduni wa Kichina wa ukarimu unaodhihirisha urafiki mkubwa baina ya nchi hizo mbili.
Na Wapalestina walikabiliana na maafisa wa polisi wa Israel mwishoni mwa juma lililopita kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem, ambapo zaidi ya watu 100 walijeruhiwa.
Taarifa ya polisi wa Israel ilisema kuwa mamia ya waandamanaji walishiriki kwenye maandamano hayo ambapo polisi walirushiwa mawe na fataki. Maafisa hao waliwaonya waandamanaji hao huku wakiwataka watawanyike kwa hiari na kukomesha ghasia bila mafanikio yoyote. Maafisa wa afya wa Kipalestina walisema kuwa Wapalestina 100 walijeruhiwa huku maafisa wa polisi wa Israel wakiripoti kuwa wenzao watatu walipata majeraha madogo. Maelfu ya waumini walikuwa wamekusanyika kwenye lango kuu la uwanja huo mtakatifu. Taharuki baina ya Israel na Wapalestina ilitanda kwenye Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki katika muda wa majuma matatu yaliyopita, kuu sherehe ya Kiyahudi ya Pasaka ikisadifiana na mwezi mtukufu wa Waislamu wa Ramadhan. Mwaka uliopita makabiliano jijini Jerusalem yalisababisha mzozo uliodumu kwa siku 11 baina ya Israel na ukanda wa Gaza. Na raia wa Jordan waliandamana barabarani jijini Amman na miji mingine mikuu kote nchini humo kupinga operesheni za vikosi vya Israel kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng' Oma.
Kwa taarifa hiyo Dunia Wiki Hii, mtazamaji, na kwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, nikirejea bado ninazo taarifa lukuki za kimataifa. Hii ni Dunia Wiki Hii moja kwa moja kutoka KBC Channel 1 kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi za kimataifa. Karibu Katika awamu ya pili. Na katika awamu hii ya pili tunaanzia huko Turkey ambapo maafisa wa polisi nchini humo waliwazuilia takriban washukiwa 113 kuhusiana na madai ya kuhusika kwenye vuguvugu lililopanga jaribio la mapinduzi ya serikali mwaka 2016.
Taarifa hiyo iliyotolewa na afisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka jijini Ankara ilisema kuwa agizo lililotolewa la kuwakamata washukiwa 34 wanaohusishwa na vuguvugu lililoongozwa na Gulen yamkini 30 wamezuiliwa kufikia sasa katika misako iliyotekelezwa na polisi katika majimbo 19 kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu. Serikali ya Uturuki inashutumu vuguvugu hilo la Gulen kwa kupanga njama ya kutekeleza mapinduzi ya serikali tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2016. Na kufuatia uchunguzi tofauti uliotekelezwa na kiongozi wa mashtaka katika jimbo la Izmir, agizo lililotolewa la kuwakamata washukiwa 99 ambapo 31 kati yao ni wanajeshi, watatu ni wanajeshi wa zamani na 65 ni wanafunzi wa zamani wa chuo cha mafunzo ya kijeshi kwa kushutumiwa kuhusika na vuguvugu hilo. Miongoni mwa washukiwa hao 99, 25 ni wa vikosi vya nchi kavu, wawili wa jeshi la wanamaji na 7 wa kikosi cha jumla. Maafisa wa polisi wamewakamata 71 kati yao na wanawasaka waliosalia. Katika msako mwingine huko Istanbul, washukiwa 12 walikamatwa kama sehemu ya uchunguzi wa vuguvugu hilo la Gulen. Vuguvugu hilo lililoanzishwa na mhubiri wa Kiislamu Fethullah Gulen anayechukuliwa na wafuasi wake kwa kiongozi wao wa kiroho. Uturuki inamshutumu Gulen anayeishi nchini Marekani kwa kupanga jaribio hilo la mapinduzi ya serikali ambapo yamkini watu 250 waliuawa na imekuwa ikiwasaka washukiwa wanaohusishwa na vuguvugu hilo tangu jaribio hilo lililotibuka. Marekani imechelea kumrejesha Gulen nchini mwake ikisema hakuna ushahidi wa kutosha kutoka Uturuki dhidi ya mhubiri huyo.
Na makavazi ya Three Gorges katika jimbo la Chongqing kusini magharibi ya China yanatumia teknolojia za dijitali kurejesha vifaa vya kitamaduni na kuwapa wageni fursa ya kufurahia ziara kwenye makavazi hayo. Tizama.
Kupitia matumizi ya teknolojia hizo za dijitali, maonyesho kwa njia ya mtandao na vibonzo yameandaliwa kwenye makavazi hayo kwa mujibu wa maafisa. Kadhalika, makavazi hayo yanashirikiana na kampuni za utoaji huduma za kimtandao na kuandaa maonyesho ya dijitali ili kuonyesha kwa njia ya ubunifu utamaduni wa kijadi katika nyakati za kisasa. Kuna mnara wa jiwe wa urefu wa mita 1600 na upana wa mita 25 ulio na maandishi kuhusu mto mrefu zaidi nchini Uchina ulioanzia mwaka 763 katika enzi ya utawala ya mfalme wa Tang. Na mto Lijiang wenye mandhari ya kupendeza katika eneo linalojitawala la Guangxi Zhuang nchini Uchina ni mfano bora wa ufanisi wa juhudi za nchi hiyo za kurejesha mfumo ikolojia. Miaka 20 iliyopita, mto huo ambao kwa sasa unaorodheshwa miongoni mwa vivutio vikuu vya watalii wa nchi hiyo na wa kigeni ulikuwa umeathirika vibaya kutokana na uchafuzi na ukataji misitu. Ili kulinda mto huo, serikali eneo hilo ilitekeleza sera na hatua kadha pamoja na juhudi za kupunguza uchafuzi, ikiwemo kufunga viwanda vilivyomwaga taka kwenye mto huo na kukomesha uzoaji mchanga kinyume cha sheria. Vilevile timbo, mikahawa ya uuzaji samaki, mashamba ya ufugaji nguruwe na yale ya ufugaji samaki kingoni mwa mto huo yalifungwa.
Na chama cha Kichina kuhusu masomo juu ya haki za kibinadamu kilitoa ripoti iliyodhihirisha ongezeko la ubaguzi wa rangi dhidi ya watu wenye asili ya bara Asia nchini Marekani.
Ripoti hiyo ilisema kuwa Marekani ingali inajichukulia kuwa nchi ya wazungu na kwamba raia wengi wa nchi hiyo wenye asili ya bara Asia, wa Marekani weusi na wa Marekani asilia hubaguliwa na kudhulumiwa kwa njia mbalimbali na hivyo hawawezi kufurahia haki zao za kibinadamu. Ripoti hiyo ina sehemu tatu ambapo ya kwanza inazungumzia mashambulizi ya ubaguzi wa rangi dhidi ya Wamarekani wenye asili ya bara Asia wakati wa janga la COVID-19, ubaguzi wa rangi dhidi ya Wamarekani wenye asili ya bara Asia hata kabla ya janga hilo na sababu za ongezeko la visa vya ubaguzi wa rangi dhidi ya watu hao wakati wa janga hilo. Ripoti hiyo inasema kuwa ubaguzi dhidi ya raia hao wa bara Asia ulitokana na matamshi ya baadhi ya wanasiasa nchini Marekani waliohusisha China na janga la virusi vya korona. Uhasama baina ya Wamarekani wenye asili ya bara Asia na jamii nyingine za wachache nchini Marekani na vitendo vya baadhi ya wanasiasa nchini Marekani vinavyotatiza uhusiano baina ya Marekani na China.
Ilisema kuwa baada ya janga hilo, hata ingawa ubaguzi dhidi ya raia wa bara Asia utapungua, dhuluma za ubaguzi wa rangi dhidi ya Wamarekani wenye asilia ya Kichina utaendelea kuongezeka kutokana na ushawishi wa kisiasa nchini Uchina unaoenezwa na baadhi ya wanasiasa nchini Marekani. Ripoti hiyo ilitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati kwenye swala hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Turejee barani Afrika, nchini Ethiopia, huku idadi kubwa ya kampuni za teksi zikijitahidi kupata fursa ya biashara nchini Ethiopia, kampuni moja iliyo na madereva wanawake pekee imeanza kupata umaarufu katika sekta hiyo inayodhibitiwa na wanaume, huku wakipata faida kubwa.
Kuna madereva 150 wanawake wa teksi katika kampuni ya Seregela ambayo huwaajiri wanawake pekee katika juhudi za kupata fursa kwenye sekta hiyo inayozidi kuimarika nchini Ethiopia. Takwimu za Wizara ya Uchukuzi nchini humo zinaonyesha kwamba takribani madereva 10,000 wanahusika katika biashara ya teksi kote katika jiji kuu la nchi hiyo, Addis Ababa. Hata hivyo, ni wanawake wachache sana wanaohudumu katika sekta hiyo, huku wakiwa 3% pekee. Kampuni hiyo ya Seregela iliyoanzishwa mwezi Machi mwaka 2020 hutegemea miadi na mawasiliano na wateja kutoka kwenye kituo mahususi kubaini shughuli za kila gari na kuhakikisha usalama wa madereva hao wanawake. Wakuu wa kampuni hiyo wanasema kuwa kuwaajiri wanawake pekee kunasaidia kuimarisha usawa wa kijinsia katika sekta ya uchukuzi inayodhibitiwa na wanaume nchini humo. Huduma za kuweka miadi na teksi ni biashara mpya nchini Ethiopia iliyo na idadi ya pili kubwa zaidi ya watu barani Afrika, huku kampuni zaidi zikihitaji kutekeleza biashara hiyo hasa katika jiji kuu Addis Ababa na viungani mwake. Madereva wanawake husifiwa kutokana na utendakazi bora na usalama katika kampuni hiyo, ikiazimia kuwafikia uendelevu katika biashara hiyo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Serfine Achieng' Ouma.
Na huko Kongo, maonyesho ya mitindo ya mavazi yaliandaliwa katika kambi moja ya wakimbizi viungani mwa jiji ama mji wa Goma, kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa ukumbusho wa watu walioaga dunia kutokana na majanga ya kimaumbile na vita katika eneo hilo. Jione.
Vijia kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ambayo huwahifadhi waathiriwa wa mlipuko wa mlima wa Nyiragongo mwezi Mei mwaka uliopita viligeuzwa kuwa eneo la kisanii na mkurugenzi wa kituo cha kisanii cha Kuliko, Patrick Muhindo, alisema kuwa waliwatembelea waathiriwa hao kwenye kambi hiyo ili kuwasaidia kandoni mwa maonyesho hayo ya mitindo ya mavazi. Hafla hiyo ilinuiwa kuwapa matumaini licha ya changamoto wanazozipitia. Alisema wananuia kuanzisha mafunzo ya ushonaji nguo kwa waathiriwa hao ili waweze kujikimu. Eneo la Goma limeshuhudia ongezeko la shughuli za volkeno na vita kutoka kwa makundi yanayojihami, hali ambayo imezua hofu miongoni mwa wakazi. Wale walioshiriki walisema wamefurahia kuleta matumaini na tabasamu kwa waathiriwa hao, kwani ni dhihirisho kwamba wanawajali na wananuia kuwasaidia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madachi.
Na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asanti sana kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, kwa niaba ya Beatrice Gatonye, mimi ni Isaac Lemoka.